Ndiyo taswira kamili inayoendelea kujitokeza katika kaunti ya Laikipia, ikiaminika kuwa hata baada ya mauaji ya watu wanane wakiwemo wa maafisa wa polisi usiku wa kuamkia leo, shule ya Mithuri iliteketezwa na majambazi hawa. Kulingana na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, utovu huu wa usalama umekuwa ukitokea pindi tu uchaguzi unapokaribia.
We have had to do necessary changes in that county in terms of managing our security, and we are going to do even more changes that I will announce tomorrow in terms of reconfiguring our deployment and working in that area.
Kwingineko, mshirikishi wa kimaeneo Rift Valley George Natembeya ameongeza kuwa wanajizatiti kuhakikisha eneo hilo liko salama, hususan kwa wale waliohama wakihofia maisha yao.
Are moving around at night, and as you can see, this area is full of maize plantations. In the night you can't see anybody. So even livestock is moving out during the night. We have that challenge. But of course, the masterminds of all these activities are the ones that we are after. We don't want to go to these other fringe players. We want to go to the people who are the brains behind this thing that happens.
Aidha, mbunge wa Tiaty William Kamket amefikishwa mahakamani ambapo jaji wa mahakama ya Nakuru Lilian Arika amekubaliana na ombi la mawakili wa Kamket kuwa apelekwe hospitalini na kurejeshwa siku ya kesho. Maafisa wanaochunguza kisa hiki wanaomba mahakama ikubali mbunge huyu kuzuiliwa kwa siku 14 ili kukamilisha uchunguzi. Zablon Macharia, Undugu TV.